Wakazi wa Pwani kupata maji safi ikatimia. Hii ni baada ya katibu wa maji na usafi Julius Korir kudokeza kuwa bwawa la Mwache limebakisha asilimia 20 kukamilika, hatua ambayo inaashiria mafanikio makubwa ya serikali kuimarisha upatikanaji wa maji safi, utoshelevu wa chakula na ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya hewa. Akizungumza baada ya kutuzwa na Mamlaka ya Kitaifa ya Ujenzi NCA, Korir amesema kuwa serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa viwango vya ujenzi, taratibu za usalama na hali kadhalika uhakikisho wa ubora ili bwawa hilo lilingane na viwango vya kimataifa. Mwache inatarajiwa kunufaisha wakazi wa kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi kwa maji safi na kilimo cha unyunyiziaji.
We've been able to recognize public sector projects that have really transformed lives in our country, and of course the projects in the private sector where contractors have also performed excellently.
We didn't know we were under observation. We didn't know that it was attracting attention, and it was a good surprise that our efforts in the delivery of this very crucial project for the coastal region was also being looked at as a candidate for recognition. So for us as a team, we're very grateful for this recognition, and this project is transformative in nature. It is going to transform and ensure that Mombasa and its environment become water secure.
We have recognized also from the water sector, the Mwache Dam, and going forward, we will be encouraging broad categories, including recognition for women.